Maisha yako hayakupi tiketi ya kwenda mbinguni baada ya kifo, basi uko kwenye hatari. Kama unaishi maisha yako baada ya kifo hayakupi tiketi ya kwenda mbinguni, una shida. Ni vyema ukatengeneza mapema, maana mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ukikataa uzima leo, ukifa kesho utaenda jehanamu moja kwa moja. Na jehanamu kuna moto, hakuna mayai kule, kuna moto. Na moto,
Wewe kuona.
maandiko tunasoma kwenye maandiko kwamba jehanamu kuna moto. Sasa nikwambie dada, sawa? Swali, una uhakika kwamba ukifa unaenda mbinguni?
Sina uhakika maana nazikwa chini.
Unazikwa chini, sawa.
Huko mbinguni nafikaje?
Mwili unazikwa, sio? Unaelewa? Mwili unazikwa, lakini roho yako Mungu anachokitaka sio mwili, sio? Unaelewa? Mwili umebeba utu wa Mungu, yaani ndani yako kuna roho. Hii pumzi hii ndio inathibitisha kwamba Mungu yupo na Mungu alikuumba. Biblia inasema pumzi ya mwanadamu ndio yaani unapopumua Mungu anapima matendo yako kupitia pumzi yako. Kwa maana pumzi yako ikikata, maisha yako yanafanyaje? Inakuwa imeishia hapo, na hesabu yako inafanyaje? Imeishia hapo. Na ndio maana mtu akifa mwili unazikwa, ila roho inamrudia yeye aliyefanyaje? Aliyeiumba. Mavumbini utarudi, sawa eh? Inakuwa mwili una udongo, ila roho ni ya Mungu. Ndio maana ukifa roho yako wewe haiendi kuzikwa. Wakati unazikwa roho inakuwa haipo.
Unabandikia ndani? Unabandikia ndani?
Wakati unazikwa roho yako inakuwa haipo tena, inakuwa ishamrudia aliyeiumba. Ndio maana nimesema lazima uwe na uhakika kwamba ukifa unaenda mbinguni, la sivyo unaenda jehanamu. Kwa kama umechagua njia ya jehanamu, sawa, eh? Ni wewe. Kama umechagua njia ya jehanamu ni wewe, lakini Mungu anatamani uokoke uende mbinguni na maisha.
Mm. Sasa nitakuokoka vipi? Mimi sipendi maombi.
Sasa nakwambia hiyo roho kutokupenda maombi ni adui dada, si dada mwamini jamani. Sasa nini? Sasa ni wewe unapotokupenda maombi ni adui.
Eh, naogopa maombi.
Fanya hivi. Wewe fanya hivi. Mimi nitaongea afu utafuatisha basi. Eh? Sasa yaani ni mazungumzo tu, ni mazungumzo. Mimi naongea na unaongea, naongea, unaongea basi.
Huyo hapo mwenyewe.
Eti
Huyo hapo.
tena mimi naongea na unaongea basi. Kama uko tayari kuokoka, uko tayari kuokoka. Sema tu. Kama
Kurudi tena nyuma.
kwa uko mbele.
Sasa nilivyotoka huko huko afu na nirudi.
Maana hapo ulipo soma sahihi. Kama uko hapo ulipo hapo bado unazini, unafanya uasherati, bado ni muovu, bado ni nini, ake bado una shida. Kama uko hapo bado ni mzinzi, una shida. Kama uko hapo ulipo na unaamini uko salama, hapo ndio maana wewe hauko salama. Ila kama uko hapo ni mzinzi, mwasherati, na nini, hauko salama. Usalama wako ni kuokoka leo. Usipookoka basi sisi tunaondoka zetu.
Kwa siku nyingine mkipita
Mm-mm.
Nao.
Kaka Moze, huyu dada ana neema sana, kwa sababu siku ameshasema ni mara ya yaani sisi mara ya pili tunamleta hizi habari za Mungu.
Ya kubwa.
Anapitiwa na watu kama hivi wanamueleza habari hizi.
Kwa hiyo sasa ukisema siku nyingine tukija, hiyo neema haitakufikia tena. Kwa hiyo neema yako ni leo.
Atakuja yule mama.
Mm-mm.
Mpelekeshe ngazi.
Usiseme hivyo.
Kalenda yako dada iwajia, kalenda yako una tena. Kesho na vijana wengine watasema kesho ni adui.
Kwa adui, sasa mnanikuta taratibu.
Basi basi fanya hivi, omba namba yake ya simu, andika namba yake ya simu, andika namba yake ya simu kwenye daftari,
Kwenye daftari
Andika namba.
mwandike Mwamini, Mwamini, Mwamini John yetu
John. Andika huko nyuma.
Sasa amesema Teresia.
Teresia jina la
Ni uandike kama mwongofu mpya.
Roman yanajua
Au sijui mimi.
ya Roman Teresia Mwamini John,
Huyu mwandike tu huko nyuma kwa sababu si bado anatakiwa kufuatilia, mwandike tu.
Teresia
Nilikuwa tunazoea kanisani kwa naenda.
kwa na kwa sehemu msikitini uendi unaona hivi tulienda mwaka jana tulikuwa pale Kibaha.
Tunamshukuru Mungu, hivyo hivyo anafanya, naamini atatenda.
Umeonaje upokeo?
Leo ndo siku ya kwanza. Kusema kweli, huku watu changamoto sana,
Umeonaje upokeo wa watu? Umekutana na changamoto gani?
watu wana udini sana.
Tupe story ndogo iliyokutokea kati unaeneza Injili.
Kuna nyumba tulienda kuhubiria, tukakutana na hiyo familia ni Waislamu. So wakawa wanasema imani yenu na imani yetu ni tofauti. Nyinyi mnamwamini Yesu, sisi tunamwamini Mtume Muhammad. Kwa hiyo wakakataa kabisa, hawataki kusikia habari za Yesu.
Wakakataa?
Na kuna nyumba nyingine tulienda tukamkuta mdada akasema hawezi kuokoka mpaka shemeji yake awepo na dada yake.
Pole sana.
Nashukuru.
Pole sana. Kwa hiyo situation kama hiyo sasa hivi mmeamua kuisolve vipi? Maana inaonekana watu wengi huku wanakataa kuenezwa Injili. Mnatumia njia gani sasa hivi kuisolve hiyo hali?
Kwa tunavyoamini
Nenda ukaangalie kazi.
hatuendi kufanya
Ndio tatizo. Ndio muangalie kazi. Ndio mtaalamu wangu. Lazima uweze kupita huko.
We, malizia.
hatufanyi kazi yetu, ila tunaenda kufanya kazi ya Mungu anayekuwa ni Mungu. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu wamesikia ile habari njema. Ni hivyo tu.
Basi Mungu asaidie sana.
Amina, amina.
Mungu akubariki mtu.
Kama ukiangalia yale mazingira nilivyoyaweka, basi wewe mwenyewe utasema kweli kidogo na kipaji.
Sasa mzee wa kazi. Sasa hapa tunaongea hapa.
Ndio.
Kama tukaa sasa tuonane sasa.
Ah, sawa.
Ah, ona mimi nikae hivi.
Hapana. Hii niliweka kwa ajili ya fundi. Labda nitakuonyesha, tutapita huku nikuonyeshe.
Ah, ah.
Hapo.
Umeona kufurahisha mzigo uliopo?
Ndio vitu vyangu hivi. Na design maua mbalimbali.
Ah. Sasa ile kweli haiko ndani yetu. Sikiliza. Matendo ya mwili, yani matendo ya dhambi ambayo yanaashiria kwamba huyu mtu hampendi Mungu.
Ndio.
La kwanza tatu.
Kwanza ibada.
Mzee wa kazi, mimi nataka unarusha. Nasema hivi, matendo ambayo yanaashiria mtu hampendi Mungu. Kuna ulevi, ulevi jambo la kwanza.
Ulevi, ndio.
La pili uzinzi, la tatu uasherati, uongo, wivu, chuki, kiburi, masengenyo, kabana, wizi.
Ndio. Ndio.
Umeona
Vitu hatari hivyo.
sana
Oh.
na haya yote yanaashiria kwamba mtu hampendi nani? Mungu. Sasa wewe unasema unapenda Mungu, baba hujalewa?
Ah, mimi lazima mimi sipendi kusema uongo. Mimi navuta sigara. Feki, yani feki. Chuga, unajua kule Machaliwa kule Arusha babu.
Achuga
Babu, tunakulaga feki.
na bangi napiga kule. Sasa brother, ila machuga wanaokoka. Ukweli sasa.
Kweli, kazi simeiona hiyo. Kazi nzuri.
Fresh. Na nikwambia sasa. Na ukishakuwa na taaluma, sio ukiwa na taaluma kama huna Mungu, yani huna hofu ya Mungu, Mungu bado anahesabu hujafanikiwa.
Ndio. Sawa.
Lazima uwe na Mungu, uwe na taaluma, hapo umefanikiwa. Ukikosa kimoja, hujafanikiwa. Ila ni vyema ukawa na Mungu, maana utafanikiwa zaidi ya kuwa na mafanikio afu huna Mungu. Hata kama ungekuwa na nyumba kubwa, kama hujaokoka, Mungu anahesabu wewe bado una deni, hujafanikiwaga yani. Mafanikio ya kwanza ambayo unatakiwa ujivunie wewe, taaluma ya kwanza, utaalamu, ufundi wa kumtumikia Mungu. Ukiweza hivyo, unasema mimi ni fundi sana. Yaani lazima unajigamba na kweli Mungu akiangalia anasema kweli jamaa ni fundi. Kwanza natumika, napiga injili, naomba, mapambio mengi, niko fresh. Alafu Mungu anakupandisha, anakupromote, Mungu anakupromote mapema, unaenda kutandaa wapi wapi, japokuwa hayo yote sio matarajio ya kwanza kuokoka, lakini matarajio ya kwanza kuokoka ni kwamba uwe salama ukifa. Yaani hizi taaluma za duniani, sio bado unaelewa vizuri.
Naelewa.
Hizi taaluma za duniani brother, kuna maisha baada ya hapa. Je, ukifa wewe leo bro, ukifa utaenda wapi? Jehanamu au mbinguni? Na nimesema matendo ambayo yanaonyesha mtu anaenda jehanamu ni matano. Sio yakumbuka?
Ndio.
Ya kwanza ni nini?
Uasherati.
Uasherati, ulevi.
Ulevi, uzinzi,
Na ulevi sio wa pombe tu, na sigara, begi, cocaine, wine, mirungi,
fegi, uongo, mauongo uongo nayo sio kweli.
mengi mengi hayo nini yote changanya humo. Hayo yote hayo jehanamu. Sasa ila ukiokoka kama ushafanyaga muda mrefu, Mungu anakusamehe. Alafu mnaanza mmoja. Ila upepo za ulevi kwanza piga na kwa chini, masigara piga chini,
Na kingine umeona bwana, labda kingine mimi yaani na sasa hivi kila na mwaka sasa hivi wa tano niliachana na familia yangu, umeona, niko peke yangu mwaka wa tano, lakini nimeshaenda nimeshatafuta wachumba, nimeshaliwa hela sasa hivi
mongongo nini? Uko peke yako.
Unaona sasa tatizo hilo sasa, tatizo hilo.
mpaka sasa hivi 600,000 nimetoa hela, Mungu amechukua
Pole sana.
na nikampa na mamangu hadi jana mimi juzi kati nimeenda nyumbani nimeshapoteza 600,000
Pole sana. Adui mbaya sana.
ili ni mpaka mamangu akaniambia sasa, akaenda akamtafuta mwanamke yeye ambaye anamfahamu, akasema huyu hapa ndio unataka umuolewe na huyu mwanangu, unaona.
Lakini bado kama hapo amekuchagulia bado sio salama sana.
Lakini yule mwanamke mimi nikamwangalia, huyu hawezi kuishi na mimi, unaona.
Sasa
Nilivyomwangalia, kwa sababu nilivyomwangalia kwanza, alivyovaa kwanza, amevaa yani kiuni, nikaona huyu na mimi kwenye maisha yangu nishanyanyaswa sana
na wanawake
na yule huyo mwanamke ambaye ni huyu. Nikamwambia mama, hamna shida, mimi ngoja niende. Umeona? Kwa hiyo hayo ni matatizo nayo ambayo niko nayo
pole sana. Lakini Yesu ni mwaminifu.
mwaka wa tano kuwa
Pole sana, Yesu ni mwaminifu. Kwa kuwa leo utakubali kuokoka, kurasa za maisha yako itakuwa mpya. Mungu atakupa neema, utakuwa mwanamke mzuri. Na kuhakikishia, tarehe leo tu utakuwa mwanamke mzuri. Yaani na utakuwa mtu mzuri. Yaani utakuwa mtu mzuri.
sasa hivi mwaka ana miaka 7,
Saba. Pole sana.
amefariki ana miaka 7
Pole sana.
babangu, lakini alikuwa ananitegemea mimi pale nyumbani.
Pole sana.
Nilikuwa na maana tumezaliwa watoto wa kiume watatu, wa kike ndio huyo mmoja ni mdogo, umeona, ambaye anasoma form 1 form 2 sasa hivi ndio wa mwisho. Kwa pale mimi nilikuwa nafanya shughuli zote, nakatia majani ng'ombe nini kila kitu nini mausafi nini, niko darasa la 7 hivi, umeona.
Sasa brother, sisi bana hatuombe kitu kimoja. Sisi bana tunaona maeneo mengine, na watu wengine pia ambao wana uhitaji na habari njema nzuri za kufurahisha. Kwa hiyo kama uko tayari kuokoka, okoke kabla Mungu ili Mungu akufungue. Sawa kaka? Yes. Kama uko tayari kuokoka, okoke leo ili Mungu akufungue. Vifungo vyote, vifungo kila aina ya vifungo. Wakati mwingine mtu anapata fedha lakini pesa huoni ina, yani ufanye vitu vya maana. Ni pepo na ni shetani huyo. Ila leo Yesu anakupa akili nyingine.
Lakini kwenye hii dunia, lakini ila kwenye shetani mbaya sana.
Shetani aha. Kwanza shetani,
Ukiwa na maadui hivi kibao, unajua huyu hapa huyu, alafu huyu hapa
unajua nikwambie brother, yaani shetani baada ya hapa, sasa nikwambie.
na yule mwingine naye huyu naye chenga, alafu wewe unakoma sasa, wewe ndio unakuwa mshindi
Yaani shetani sawa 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 sawa
hapo safi, ila kwa Mungu ni mbaya sana.
sawa sawa iko sasa sawa sawa
Ndio maana mimi kwanza nimeshukuru.
sawa. Sasa
Unajua kushukuru kwangu nyinyi wote ni binadamu kama mimi, lakini pia kwa ujio wenu, au sio, umenifungua sana akili yangu, sio kidogo, kwa sababu yani mpaka watu wote hawa hivi, mimi tu niko mimi tu mwenyewe, tena mpaka kwa heshima zote kabisa na kueleza matatizo yangu, mimi nitakuja Tena niamini na namba yangu chukua, ila simu yangu nimeiacha pale ndani,
sio sisi, ni Mungu. Chukua namba yako.
Sasa Judy,
Kuna shida.
ila iko hewani.
Picha kwa group.
Tukuone
Pale mzee.
kazi zangu ndo hizi hapa.
Haina shida.
tushapiga picha hapa hivi, umeona?
Na zinahitaji maombi ya ukweli.
Ndio maana yani
Hivi mimi nilikuwa nimepata kazi kule nani Zanzibar pale, nikafanya kazi moja. Nilipofanya ile kazi moja, alikuwa anatakiwa niende Uarabuni, pelekwa Uarabuni. Tupitie huko, angalia ile kazi nagonga gonga.
Huku
Uone ile, ndio maana navaa hii barakoa ili afya yangu isiwe na matatizo.
Ulitakiwa uende Uarabuni ili?
Hiyo mpaka sasa hivi tunafungia mpaka sasa.
Ah.
Umeona? Hii ndio nabomoa huku chini ilikuwa inatoka.
Basi ukiwa tu pale mkutanoni lazima Yaani utaita simu moja tutakuja, yaani ukija tu Uarabuni ndio
Umeona? Ndio sasa hivi ndio ninaitoa hii. Mbovu inatoka, umeona?